Tatizo la wazazi wengi kujifungulia njiani na kusababisha vifo vya mama na mtoto pamoja na watoto kukosa huduma ya kliniki kunatokana na ukosefu wa zahanati ndani ya kijiji limewafanya wakazi wa kijiji cha Mnanje wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara kuchangisha fedha za kujenga zahanati yao ili kuokoa vifo vya mama na mtoto vinavyotokana na ukosefu wa huduma za afya. Ujenzi huo ambao sasa wananchi kwa ushirikiano wao Tunaweza ujenzi huu ambao sasa kwa ushirikiano wao wanafyatua matofali ya saruji ili kuanza kujenga jengo la zahanati ambalo limeungwa mkono na serikali ya mkoa na kuhamasisha kufyatua tofali nyingi zaidi kwa ujenzi wa majengo mengine. Tupate taarifa zaidi.
Umbali mrefu wa kuzifuata huduma za afya ni sababu iliyoelezwa na wakazi wa kijiji cha Mnanje kuwa ndiyo inasababisha wakina mama pamoja na watoto wachanga kupoteza maisha, huku baadhi ya watoto wakikosa huduma za kliniki, hali ambayo imewafanya kuhamasika kutumia nguvu zao kujenga zahanati ndani ya kijiji chao ili kuondokana na adha ya kuzifuata mbali huduma za afya.
Hicho kitu kilikuwa kinapelekea kina mama tukose kupima watoto wengine kwa sababu sehemu ya huduma ni mbali tofauti na maeneo tunayoishi. Kwa sababu hizo za kimsingi ndio maana tulikaa tukakubaliana kama na sisi tuombe zahanati.
Kwa maana tunapofikia lengo kupata zahanati hii ya kwetu, zahanati yetu kwa tutafurahi, tutakuwa na jirani sana na zahanati yetu ya jirani.
Yaani adha tulioipata hapo kutoka Mnanje kwenda zahanati ya mbali tuna tabu sana, hasa wamama katika kupima watoto mpaka kwenye huduma ya magonjwa tofauti ya watoto.
Na baada ya hapo tunahitaji jitihada ya serikali kutunga mkono kutokana na adha ambayo wanaipata wananchi wa eneo husika.
Aidha, wananchi hao wana wasiwasi wa kukosa wahudumu wa afya ambao watakuwa wanatoa huduma baada ya jengo kukamilika, ambapo mkuu wa wilaya Nanyumbu Sauda Mtondoo amewatoa hofu wakazi hao kwa kusema kuwa serikali itahakikisha wanawapatia wahudumu pamoja na vifaa vyote vinavyohitajika baada ya jengo kukamilika.
Kwa hiyo tuna imani kabisa katika mwaka huu wa fedha unaokuja tutapata watumishi hao ambao tayari tumewaomba ili kuondoa huo upungufu au angalau kupunguza huo upungufu ambao umejitokeza.
Sasa hivi mkoa tuna programu ya kuanzisha benki ya matofali. Ile benki ya matofali watakuwa na matofali kila kijiji milioni 1, ambayo sasa wakiwa na tatizo la nyumba ya mwalimu watachukua yale matofali na kujenga nyumba ya mwalimu. Wakiwa na tatizo la madarasa watachukua yale matofali watajenga madarasa.
Adam Malima, Channel 10, Mtwara.